Historia inaonyesha waraibu wengi waliingia katika matumizi ya dawa za kulevya ni kwa sababu ya kuweza kutoroka katika hali fulani fulani tofauti tofauti. Wengine walikuwa wanajaribu kuweza kutoroka maumivu ambayo labda yalisababishwa na msongo wa mawazo, lakini wengine walijaribu kuweza kutoroka maumivu labda yalisababishwa na trauma, tukio la aina fulani ambalo lilihatarisha maisha yake au kuweza kuhatarisha maisha ya mtu wake wa karibu. Lakini wengine walikuwa wanajaribu kuweza kutoroka katika hali za kushindwa kuweza kujikubali, kukubaliana na maumbile yao au kuweza kukubaliana na vile walivyo, lakini wengine walishindwa kuweza kukubali zile hali za kutoweza kukubalika, wakawa wanajaribu kuweza kutoroka hali kama hizo. Ndio maana wengi wao wanapokuja katika hizi huduma za utengemao, tunapojaribu kuweza kusikiliza historia zao, ni watu ambao wengi atakwambia kwamba niliachishwa kazi, mwingine labda baada ya mke wangu kuweza kunikimbia au baada ya mume wangu kuweza kunitelekeza, ndo nikaanza kuweza kutumia na mpaka kuweza kujikuta na kuwa katika hali ambayo niko leo. Na wengine watakwambia kwamba nilikuwa nipo katika kundi fulani, katika hali ya kutaka kuweza kukubalika na lile kundi kwa sababu katika lile kundi watu wote walikuwa wanatumia. Kwa hiyo nikaona mimi nisipotumia nitaonekana ni wa tofauti. Lakini wengine katika hali tu ya kushindwa kuweza kujikubali, wanaona hawapendezwi na maumbile yao, hawapendezwi na muonekano wao. Wakati mwingine anajaribu kuweza kutoroka hiyo hali na kuweza kujihisi au aweze kuweza kuhisi kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini wengine walikutana na ukatili fulani fulani wa kijinsia, lakini wengine katika namna ya malezi, kuweza kulelewa na mzazi mmoja ambaye sio wa kwake, aidha anaweza kuwa ni baba wa kambo au aidha ni mama wa kambo. Lakini wengine katika namna ya jinsi alivyoweza kulelewa, labda alishafanyiwa kitendo fulani cha ukatili wa kijinsia, kuweza kubakwa, kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile na vitu vingine tofauti tofauti. Wengi wao hujaribu kuweza kutoroka kwa kuweza kutumia vilevi. Na leo tunaona kuna baadhi ya watu ambao kidogo tu akisumbuliwa na bosi kazini, akigombezwa kidogo nyumbani, maisha yakiwa magumu, mambo hayaendi kama anavyopenda yeye aweze kwenda, utamsikia anakwambia ngoja nikatoe stress kwa sababu kuna vitu fulani fulani havijawa sawa. Kwa hiyo watu mara nyingi hutafuta raha, hutafuta faraja, hutafuta ujasiri au kuweza kujiamini kwa kuweza kutumia hivi vilevi ambavyo hivi vilevi huwa vinadanganya sehemu tofauti tofauti katika ubongo na kuweza kumpa mtu raha ya bandia, lakini pia kuweza kumpa ujasiri wa bandia, lakini pia kuweza kumfanya aweze kujiamini kwa bandia, kwa sababu ulevi unapoondoka mwilini, mtu huyu hurudi katika hali za kawaida. Kama alikuwa hana ujasiri, basi anarudi katika hali zake, lakini kama alikuwa ni mtu ambaye hajiamini, basi anarudi katika hali zake, na kama alikuwa sababu ilikuwa ni maumivu, alijaribu kuweza kuyatoroka haya maumivu, basi anarudi katika hali zake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ulevi ni sehemu fulani ya kuweza kudanganya sehemu tofauti tofauti katika ubongo ili kuweza kukuaminisha kitu ambacho hakiko katika uhalisia. Ndio maana watu wengi anapokuambia kwamba anakwenda kuweza kutumia kuweza kuondoa stress, ni kwamba Kinachokuja kufanyika ni kwamba anapoweza kwenda kutumia vilevi, ile pombe au ile bangi au ile heroin inaenda kudanganya sehemu fulani katika ubongo ambayo inaitwa limbic system au reward center system, na pale ndipo zinapozalishwa zile homoni za dopamine. Na zinapoweza kuzalishwa zile homoni za dopamine, huyu mtu anapoweza kutumia vilevi, basi homoni zinakuwa zinapanda juu zaidi. Kwa hiyo huyu mtu anajaribu kuweza kukandamiza zile hisia na kuweza kujihisi furaha na kuweza kuona kila kitu kiko sawa, ni kwa sababu ya homoni za dopamine zimeenda juu zaidi. Lakini kiuhalisia, kesho na kesho kutwa, ulevi unapoondoka mwilini, zile uzalishaji wa dopamine katika mwili wa mwanadamu unarudi katika kiwango cha kawaida, na huyu mtu anakuwa katika zile hali alizokuwa nazo mwanzo. Kwa hiyo atajaribu kuweza kutafuta kilevi tena ili kuweza kuitoroka ile hali ambayo alikuwa anajisikia jana, na leo ameweza kuamka, ameweza kujisikia katika hali hiyo hiyo. Na hapa mara nyingi kupitia scenario kama hii watu wengi hupata maradhi ya uraibu. Kwa wengi, asilimia kubwa ya waraibu wengi ambao tunawapokea ni kwamba uraibu ulitokana na hali za kuweza kutoroka kitu fulani, maumivu, upweke, aibu, lakini wakati mwingine ile hali ya kutokujiamini, ujasiri, lakini kuweza kufiti katika kundi fulani, zile hali za kutokukubalika na kundi la aina fulani, walikuwa wanajaribu kuweza kutoroka katika hali kama hizo. Kwa hiyo wengi wao hujikuta wanatengeneza cycle ya kuishi kutumia na wanatumia ili waishi. Ni kwa sababu ya kuweza kutoroka vitu fulani. Na hapa tuko Dapo Recovery House. Hiki ni kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa waraibu wote wa dawa za kulevya pamoja na pombe, jinsia zote, wanawake na wanaume. Saidia mraibu wa dawa za kulevya, usimwadhibu.